Bwana, kumekuwa na taarifa za kufungiwa baadhi ya viwanja vya michezo hapa Tanzania pamoja kutoka bodi ya ligi ambao wanasimamia zoezi hili la viwanja na ubora zaidi. Yes, kumekuwa na taarifa kutoka TFF ambayo inasema shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imefungia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora kutumika kwa michezo ya ligi kwa kukosa vigezo vya kikanuni na sheria za mpira wa miguu. Eneo la kuchezea pitch la uwanja huo halifai kuchezea mpira kutokana na kutokidhi vigezo kama ilivyoainishwa kwenye masharti ya kanuni ya leseni za klabu. Kufuatia uamuzi huo, timu ya Tabora United ambayo inatumia uwanja huo kwa mchezo yake nyumbani italazimika kutumia uwanja mwingine kama kanuni inavyoelekeza mpaka uwanja wao utakapofunguliwa baada ya kufanyiwa marekebisho na kukaguliwa na TFF. TFF inaendelea kuzikumbusha klabu za ligi kuu ya NBC, ligi ya NBC ya Championship na First League kuendelea kuboresha na kutunza miundombinu ya viwanja vyao vya nyumbani kwa kushirikiana na wamiliki wa viwanja hivyo kwa klabu ambazo hazimiliki viwanja ili michezo ya ligi icheze kwenye viwanja bora vinavyosaidia kuongeza ushindani na thamani ya ligi. Yes, lakini kwenye andiko hili Jemedari Said pia ameweza kutoa ufafanuzi na kusema TFF anafungia viwanja bila ukaguzi. Anasema kiwanja cha Ali Hassan Mwinyi cha Tabora ambacho kinatumiwa na Tabora United kimekuwa kiwanja cha pili kufungiwa ndani ya siku tatu baada ya kukifungia kiwanja cha CCM Rit pale Singida. TFF leo wameamka na kiwanja cha CCM Ali Hassan Mwinyi. Baada ya uchunguzi tumebaini viwanja vimefungiwa kwa kuangalia picha za television, kitu ambacho ni kibaya kwa kuwa wakati picha za television hazikupi uhalisia. Anasema ushahidi ni pale msimu uliopita walipokifungia kiwanja cha Highland Estate kwa kuangalia kwenye television, lakini HEF wakaachia video kuonyesha uhalisia wa kiwanja cha kwa siku hiyo ambayo hukumu ilitoka. TFF wakagwaya wakakifungulia, baadaye ilibainika ilikuwa maagizo ya Kibona, mmoja wa shirikisho ambaye aliangalia mpira kwenye television akatoa maagizo kiwanja kifungiwe na sio kamati ya leseni za vilabu. Ukiwasikiliza viongozi wa Singida Fountain Gate ambao walihojiwa na Azam TV wenyewe wanashangaa kipindi ambacho kiwanja kinakuwa bora, TFF ndo wanatoa maamuzi ya kukifungia. Wanaenda mbali pale wanaposema kama watakuja kukiangalia wataona kilivyo bora sasa hivi. Hii maana yake hakikukaguliwa na kwenda kiwanjani. Lakini pale Tabora leo nimepata video jioni hii ikionyesha kiwanja kilivyo leo jioni. Swipe one video anasema habari za hakika ni kwamba hakuna ugeni wa TFF ulienda kukagua kiwanja hivi karibuni, na ila huenda wametumia picha za TV na kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa ambako kulikuwa na matope kwa kuwa mvua kubwa ilinyesha. Kanuni nataka baada ya kufungiwa kiwanja kirekebishwe na kukaguliwa kika siku 14 ndio kitumike, hali itakayowanyima wananchi wa Tabora kuona mechi kati ya timu yao dhidi ya Simba na Yanga ambazo zitacheza kwenye mwezi huu kwa mujibu wa ratiba. Kwa vyovyote Tabora watapeleka mechi zao Kigoma au Mwanza kwa kuwa Singida na Shinyanga kumefungiwa, hali itakayonyima mapato na fursa ya kucheza nyumbani dhidi ya wakubwa. Huyo ni Jemedari Said ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini comment pia zimeweza kutolewa kutoka wadau, wanasema waleteni kwa Mkapa, anasema kwani wewe una uhakika gani hiyo video umetumiwa ni ya leo alafu wanakutumia wewe kama nani? Tuanzie hapo kwanza. Tulipo Tabora tunaona uwanja umejaa tope, wewe unasema video. The Voice of Madness anasema hawajatoa pesa ya kuidhinisha ikitumike viwanja vibovu, inatumika pesa tu hapo. Anasema sasa hapo wewe unaona nini? Umeenda ukakagua? Anasema yani unachowatuhumu TFF na wewe umefanya the same. Kama wewe ni mchunguzi na mfuatiliaji, usipokee clip video, nenda ukaangalie physical. Anasema maana yake hata wewe umewalaumu TFF kwa kutumia video ambayo almost ina camera effect. Kwa hiyo muhimu ungeenda Tabora kujiridhisha. Anasema makala ndefu puzi tu. Anasema jamaa halinaga akili kabisa. Anasema then haileti afya kufungia viwanja hata kama vina vipala, matuta etc. TFF kama wanapenda kweli decoration kupitia television ambako kumetokea huko ndio hutoa maamuzi ya hovyo hovyo. Wanatakiwa kuwapa elimu hawa watunza viwanja, wawape maelekezo namna gani ya kutumia viwanja vyao. Tunatambua timu zetu hazina viwanja zaidi ya kimoja, na hivyo wanatumia kiwanja hicho kimoja kwa kuchezea mechi na kufanya mazoezi. Mbali na duty hizo za kiwanja, bado hivi viwanja vinakodiwa Na watu kucheza mabonanza na viwanja vingine ni vya chama, na nao chama wana matamasha yao. Kwanza mmoja yote hayo, mimi na wasifu hawa watunza viwanja kwa kuwa wanapambana sana ili kufanya Azam ipate good view ambayo Kibona akikosa kupitia Azam TV anaamua kuagiza kufunga kiwanja bila kujali shurba wanazopitia watunzaji. Hiyo ni comment nzuri sana. Anasema hiyo yote kwa sababu Yanga ana mchezo na Tabora TFF, wanabeba Yanga na asiyejua yana mwisho wake hayo wabebeni. Tunasema shehe, ulisema Yanga wametoa viti, mbona clip za Simba usiposti kipara? Okay. Anasema hivi mbona Nyankumbu haufungwi? Ule uwanja ni mbaya Tanzania nzima, ila sijasikia ukifungiwa. Anasema spana zako hazina kipingamizi, mtoto Kazumari. Anasema kuna game ya Kitayosi Sumba itakuja, ndio maana Taifa Stars TFF Simba. Anasema yani TFF ya Karia ni mbovu kuliko zote zilizowahi kuwepo, mawazo yao okay, sawa bwana, hizo ni comment tu, unaweza ukashusha comment yako pia hapo ili kusudi tuweze kwenda sawa. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa.